Ndugu waandishi wa habari, karibuni katika ofisi za CCM mkoa wa Songwe. Tumewaiteni siku ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024 kwa lengo la kuhabarisha umma wa Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na clip ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana nimeona kwenye magrupu takriban kama 6 ya mkoa wetu wa Songwe, clip ile inatembea ya bwana mmoja anaitwa David Nkindikwa akimshtumu katibu mkuu wa CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa ile kauli yake aliyoitoa ya kwamba msimamo wa chama chetu katika uchaguzi wa mwakani, uchaguzi mkuu, itakuwa ni fomu moja kwa upande wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa zile audio mbili zote, clips mbili zikawa zinasambazwa na yote aliyozungumza mle ni makosa, ni makosa ambayo hajui nini anasema, na kama mnavyofahamu wanahabari, ile kanuni inayosema uongo ukisemwa sana bila kukanushwa huaminika. Mwanzo alianza na hii clip ya kumshutumu katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi kwamba amekwenda kinyume na katiba ya CCM, amekwenda kinyume na miongozo na taratibu ya CCM, ni dikteta na lile jambo alilolifanya halipo katika katiba, katiba iko tofauti na maelezo ya Dr. Nchimbi. Kwa hiyo nitaomba sasa, ili tusimwekee maneno isionekane tumemzushia, nitaomba Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla wamsikie yeye mwenyewe kile anachokisema, tukianza na klipu hii ya mwanzo anayomshutumu Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM.
Kwa mujibu wa katiba ya CCM yenyewe, ibara kuanzia ibara ya 102 inazungumza kwa uwazi kabisa kwamba baada ya miaka 5 mwanachama yoyote anaweza kuomba aende akaingia kwenye utaratibu wa kuomba nini, wa kuchukua fomu na kuomba kuteuliwa. Na kamati halmashauri kuu ndio chombo ambacho kinashughulika na hiyo jambo. Lakini mkutano mkuu ndio chombo kikubwa kabisa ndani ya CCM ambacho kinaidhinisha hayo mambo. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa kufanya hivyo, maana yake Dr. Nchimbi anazuia watu wengine wasijitokeze kuomba kugombea, kuomba kuteuliwa, kitu ambacho ni kinyume cha taratibu. Kama ni usio utaratibu ule, utaratibu wowote lazima uwe katika sheria. Hakuna sheria yoyote ndani ya katiba ile ya chama, kwa sababu ile katiba ndio mwongozo wa wanachama wote. Hata wewe ungekuwa mwanachama wa CCM, unaruhusiwa kwenda kuchukua fomu ukikidhi vigezo vile vya chama. Baada ya miaka 5 nenda kachukue fomu. Sasa hili neno la kusema kwamba tunataka fomu moja tu inatoka wapi? Huko si maana yake ni udikteta huo. Huu ni udikteta wa hali ya juu sana ambao hautakiwi kabisa, unatakiwa ukemewe. Na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa muisome, mnapouliza hili swala, unatakiwa uwe umeisoma ile katiba ya CCM. Ile katiba ya CCM kuanzia ibara ya 102 inazungumza, imeweka very firm utaratibu namna gani kiongozi wa mwenye nani rais watakuwa recruited umepewa. Lakini ikazungumza pia mwenyekiti wa CCM sio lazima awe rais. Sio lazima awe rais. Yoyote yule anaweza akaomba nani form, akachukua form akajaza, akatafuta, akaenda kugombea kuwa mwenyekiti wa chama. Sio lazima awe rais. Utaratibu huo haupo. Sema hivi ni kundi dogo tu la watu wachache ambao kwa maslahi yao binafsi.
Nadhani mmemsikia huyu bwana maelezo yake. David Nkindikwa anasema kwa mujibu wa katiba ya CCM yenyewe kuanzia ibara ya 102, yani tamko hili katibu mkuu alilitoa na alikuwa anakemea kwamba tusisikie watu wakisema fomu moja kwa mbunge wetu, fomu moja kwa madiwani wetu, fomu moja chama chetu imekubaliana itakuwa ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake, Daktari Samia Suluhu Hassan, na sio vinginevyo. Sasa huyu David Nkindikwa ambaye anajiita kijana mzalendo, yeye anasema kwa mujibu wa katiba ya CCM yenyewe kuanzia ibara ya 102 inazungumza kwa uwazi kabisa, Baada ya miaka 5 mwanachama yeyote aingie kwenye utaratibu wa kuomba fomu ya kuomba kuteuliwa, na halmashauri kuu ndiyo chombo ambacho kinashughulika na hilo jambo, lakini mkutano mkuu ndiyo chombo kikubwa kabisa ndani ya CCM ambacho kinaidhinisha hayo mambo. Kwa hiyo hii ni nukta yake ya kwanza. Kwa hiyo anasema kuanzia ibara ya 102 ya katiba ya CCM inaeleza utaratibu kwamba kila baada ya miaka 5 mwana CCM anayo haki ya kuomba ridhaa ya kwenda kuteuliwa. Sasa mimi baada ya kusikiliza kipande hiki, na kama nilivyosema, uongo ukisemwa sana na ukaachwa bila kukanushwa, mara nyingi watu huamini na kusema na kudhani kuwa ni kweli. Sasa huyu mtu ni muongo na uongo wake ni uongo wenye mapembe. Kwa nini nasema hivyo? Nimepitia katiba ya CCM ya mwaka 2017, sijaona hayo aliyoyasema kuanzia ibara ya 102, lakini nikadhani pengine ametumia katiba ya CCM ya mwaka 2020. Hii hapa nimeangalia nayo kuanzia ibara ya 102, sijaona hicho alichokisema. Ibara ya 102 ya katiba hii ya CCM ya toleo ya mwaka 1977 toleo la 2020, ibara ya 102 inataja kazi za halmashauri kuu ya CCM Taifa, kazi za halmashauri kuu ya CCM Taifa. Lakini ibara ya 103, maana amesema kuanzia ibara ya 102 na kuendelea. Ibara ya 103 inataja wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 104 inataja kazi za kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 105 inataja wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Ibara ya 106 inataja majukumu ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 107 inataja kazi za idara ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambazo ni idara tatu, idara nne: idara ya organization, idara ya itikadi na uenezi, idara ya mambo ya siasa na uhusiano wa kimataifa, idara ya uchumi na fedha. Ibara ya 108 inataja wajumbe wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Zanzibar. Ibara ya 109 inataja kazi za kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, na ibara ya 110 inataja wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM ya Taifa Zanzibar. Sasa ukisoma katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 kuanzia ibara ya 102 mpaka ibara ya 110 haitaji hicho alichokisema yeye. Kwa hiyo nikadhani pengine amerejea katiba mpya ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 2020. Mwaka 2020, 2022 chama chetu kilitoa matoleo mawili ya katiba. Nimepitia matoleo yote kuangalia, hakuna hicho anachokisema. Toleo lile la mwanzo na toleo la mwisho la Disemba 2022, ambayo ukienda kwenye ibara hiyo ya 102 ambayo yeye ameitaja ya katiba ya CCM, toleo hili la Disemba 2022, ukienda kwenye ibara hiyo ya 102, ndugu waandishi wa habari, inataja wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 103 inataja kazi za halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 104 inataja wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya Taifa. Ibara ya 105 inataja kazi za kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 106 inataja wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 107 inataja majukumu ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 108 inataja kazi za idara za sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, zile idara nne. Ibara ya 109 inataja wajumbe wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Zanzibar. Ibara ya 110 inataja kazi za kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Zanzibar. Kwa hiyo hiki ambacho anakisema huyu David Nkindikwa kwamba ukianzia ibara ya 102 ya katiba ya CCM inataja na kuzungumza bayana kwamba baada ya miaka 5 mwanachama yeyote aingie kwenye utaratibu wa kuomba fomu ya kuomba kuteuliwa. Kitu hiki sio kweli, hakipo. Sasa yeye atuambie hayo maelezo ameyapata kwenye katiba ya chama gani? Kwa sababu kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi hayo mambo hayapo. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza ambayo amepotosha, ndio maana nikasema ni uongo wenye mapembe, na laiti kama ukiachwa bila kuelezwa usahihi wake utaaminika na watu watadhani ni kweli kwa kuwa haujakanushwa. Lakini baada ya maelezo yake yale tumesikia anasema, kwa hiyo kwa kufanya hivyo Dr. Nchimbi anazuia watu wengine wasijitokeze kuomba kuteuliwa, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu. Yaani anakusudia huyu David Nkindikwa kwamba kitendo cha katibu mkuu Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kutoa tamko lile, maana yake anazuia watu wasijitokeze, na akasema unataka fomu moja tu, huu ni udikteta, unatakiwa ukemewe. Manake kitendo hicho anakinasibisha na udikteta, lakini kitendo hicho anaona ni kinyume na utaratibu. Sasa ni utaratibu upi ambao yeye kaukusudia? Kwa sababu chama chetu, ndugu waandishi wa habari, kinaongozwa na mambo manne. Chama chetu, ndugu waandishi wa habari, kinaongozwa na mambo manne. Kwanza, kinaongozwa na katiba, lakini jambo la pili, chama chetu kinaongozwa na kanuni. Jambo la tatu ni kama hii. Hii ndiyo katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kanuni ni hii hapa, mfano wake, kanuni ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini chama chetu kinaongozwa kwa miongozo mbalimbali, na hii pia ni kanuni ya chama chetu, miongozo mbalimbali, mfano mwongozo wa CCM wa mwaka 1981, ule ni mwongozo. Lakini chama chetu vile vile kinaongozwa na utamaduni, kwa sababu kuna kitu kinaitwa organizational culture. Lazima watu wafahamu organization culture, utamaduni wa taasisi, ambao utamaduni wa taasisi wataalamu wanasema unarejelea mifumo ya imani, mawazo, maadili, mienendo na matarajio ambayo hukua kutokana na mwingiliano wa kijamii ndani ya taasisi. Kwa hiyo tuna katiba ya chama, tunazo kanuni za chama, tunayo miongozo ya chama, lakini vile vile tunao utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Na utamaduni unaendana na, kama tulivyosema, unaendana na imani. Utamaduni unaendana na imani, mifumo ya imani, mawazo, maadili, mienendo na matarajio ambayo hukua kutokana na mwingiliano wa kijamii ndani ya taasisi. Sasa ukirejea utamaduni wetu wana CCM, ukirejea utamaduni wa CCM, maana anasema ni kinyume na utaratibu. Ukirejea utamaduni wa CCM ambao tumesema unaendana sawa na imani na unaendana sawa na imani, lakini unaendana sawa na utaratibu, mawazo, maadili, mienendo na matarajio ambayo hukua kutokana na mwingiliano wa kijamii ndani ya CCM. Sasa ukiangalia utamaduni wetu ni kwamba rais anayetokana na CCM kwa utamaduni wetu wana CCM huwa anaongoza kwa muda wa miaka 10. Huo ndio utamaduni uliopo ndani ya chama chetu cha Mapinduzi CCM. Rais Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi yeye ameongoza awamu moja, ameongoza awamu moja, na hii ni kwa mujibu wa katiba.
Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo naye alikuwa nayo, hii hapa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 toleo la 2005 pamoja na marekebisho yake, ukienda kuisoma ibara ya 40, ibara ya 44 inasema endapo makamu wa rais atashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37(5). Ibara ya 37(5) yenyewe inatueleza endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzulu, kupoteza sifa ya uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5 na kwa masharti yaliyoelezwa katika ibara ya 40. Kwa hiyo unaona kwamba sisi mwaka 2021 tuliondokewa na rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli. Makamu wa rais alikuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mujibu wa ibara hii ya 37 ya katiba, ibara ndogo ya 5, kwa sababu rais amekufa, katiba ikampa mamlaka Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais kipindi hicho kukamata madaraka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo ibara ya 44 inatufafanulia, inasema endapo makamu wa rais atashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37(5) kama tuliyoyataja pale, kwa kipindi kinachopungua miaka 3, maana yake kama Rais Samia angeshika madaraka ya urais kuanzia mwaka 2024 akaongoza 2024 na 25, hii ni miaka miwili, maanake ni kipindi kiliko chini ya miaka 3. Kwa kipindi kinachopungua miaka 3 ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili. Kwa hiyo kama Rais Samia angeshika madaraka mwaka 2024 na 2025 chini ya miaka 3, maana yake 2025 ingekuwa ni awamu yake ya kwanza, angeanza kuongoza, na 2030 angeruhusiwa kugombea tena, hiyo ingekuwa awamu yake ya pili kwa mujibu wa maelezo ya katiba. Lakini kama atashika kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 au zaidi, katiba inasema kama atashika kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 au zaidi, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara moja tu. Maana yake ile itahesabika ni awamu ya kwanza, kisha atakuja kugombea awamu yake ya pili. Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021. Tarehe 19 mwezi wa 3 2022 ni mwaka wa kwanza. Tarehe 19 mwezi wa 3 2023 ni mwaka wa pili. Tarehe 19 mwezi wa 3 2024 ni mwaka wa tatu. Manake 2022 ni mwaka wa kwanza, 23 ni mwaka wa pili, 2024 tarehe 19 mwezi wa 3 ni mwaka wa tatu, na 2024 tarehe 19 mwezi wa 3 atakuwa katimiza miaka 4. Maana yake nini? Kwa mujibu wa ibara ya 40 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina muhesabu Rais Samia Suluhu Hassan hiki alichonacho ni kipindi chake cha kwanza cha uongozi, ni awamu yake ya kwanza, na ndiyo maana ikaitwa awamu ya sita, ni kipindi chake cha kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa utamaduni wetu sasa wana CCM, kwa sababu tayari anakwenda awamu ya kwanza, anamaliza 2025, kwa mujibu wa utamaduni wetu rais anaongoza miaka 10. Kwa hiyo ndiyo maana tukasema fomu moja kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuzingatia utamaduni wetu, kwa sababu 2025 atakuwa kamaliza awamu yake ya kwanza, licha ya kwamba itakuwa ni miaka 4, atakwenda sasa awamu ya pili. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya utamaduni wetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo Dr. Nchimbi ametegemea utamaduni wa CCM. Lakini jambo la pili, sisi wana CCM tunaongozwa kwa miongozo mbalimbali ya chama chetu. Ukirejea kanuni hii ya uchaguzi wa CCM toleo la mwaka 2022 linampa nguvu ya kile alichokisema katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Ukirejea Kanuni za uchaguzi wa CCM toleo la mwaka 2022, rejea na matoleo ya nyuma, toleo la 2021, 2019, 2017, rejea sehemu ya utangulizi kwenye namba 6 ya Kirumi, ile nukta ya 4 ya Kirumi inasema, aidha, pamoja na kuwapo kwa kanuni hizi, katibu mkuu wa CCM anaweza kutoa miongozo ya ziada kuhusu maswala yanayopaswa kuzingatiwa katika chaguzi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo licha ya kuwepo kanuni na miongozo ya ndani ya chama chetu, tunapokwenda kwenye uchaguzi, katibu mkuu wa CCM pamoja na kuwepo hizo kanuni, lakini anaweza kutoa miongozo ya ziada ambayo haipo kwenye kanuni. Kwa hiyo kile alichokisema Dr. Nchimbi, yeye kwa mujibu wa kanuni zetu anaruhusiwa kusema. Kwa hiyo huu si udikteta. Kwa hiyo alichokisema, ndugu wanahabari, nimalize nukta ya kwanza hii, huyu ndugu David Mkindikwa ni kitu ambacho sio kweli. Kwanza ni kinyume, hakiko kwenye katiba kama alivyosema. Ukisoma katiba ya CCM matoleo yote kuanzia 2017, 2020, 2022, matoleo yote mawili, anzia hiyo ibara ya 102 hukuti hicho alichokisema. Lakini kile alichokisema Dr. Emmanuel Nchimbi sio udikteta, bali ni utamaduni wa chama chetu kwamba rais anayetokana na CCM, utamaduni wetu ni kuongoza kwa muda wa miaka 10, na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan mwakani atamaliza awamu yake ya kwanza. Kwa hiyo utamaduni wetu ni kumwachia awamu yake ya pili kama ilivyokuwa utamaduni huo kwa watangulizi wake. Ni kurejea kanuni za uchaguzi wa CCM. Sehemu ya utangulizi inampa ruksa na mamlaka hayo katibu mkuu wa CCM kutoa miongozo wakati wa uchaguzi, hata kama miongozo hiyo itakuwa haipo katika kanuni zetu. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa namwambia David Mkindikwa anayejiita mzalendo asikurupuke. Soma, sisi ndio wana CCM na haya ndiyo mambo yaliyopo kwenye CCM. Tuambie hayo mambo umeyatoa kwenye katiba gani ya CCM? Umeyatoa kwenye miongozo gani ya CCM mpaka umshtumu katibu mkuu wa CCM? Hii ndiyo CCM. Kwa hiyo ndugu wananchi, Wanasongwe na Watanzania kwa ujumla, huu ni upotoshaji, na ndio maana nikasema ni uongo wenye mapembe ambao ni lazima tuseme ili kuweza kukanusha. Kwa hiyo alichokisema huyu mtu kwenye maongezi yake yote hakuna usahihi. Msimamo wa chama chetu utabaki kuwa hivyo miaka 5 tena kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu huo ndio utamaduni wetu, na kwa mujibu wa katiba ibara ya 40 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 44 inamuonesha kwamba Rais Samia yuko katika awamu yake ya kwanza. Kwa hiyo tumwachie awamu yake ya pili. Kama kuna lolote ni mwaka 2030, na hii taratibu uliopo ndani ya chama chetu.